Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Msafara wa mwenyekiti wa JMAT unaingia katika hospitali ya Amana hapa Ilala. Namna mwenyekiti wa JMAT akiwa ameshawasili katika hospitali ya Amana iliyopo jijini Dar es Salaam Ilala, akiwa anawasalimia na wana JMAT kamati kuu katika kuadhimisha maadhimisho ya wanawake siku ya wanawake duniani iliyofanyika tarehe 8, na leo tunaendelea kuleta hisani katika hospitali hii ya Amana kwa ajili ya wanawake waliojifungua watoto wa kike na wa kiume.
Ndio bwana.
Ndio, karibu. Naitwa Chataba, ni kiongozi wa zamu. Okay. Karibuni. Jana tulipata taarifa kwamba mtakuja kwa ajili ya kutembelea na kusalimia wamama ambao wamejifungua tarehe 8. Kwa tayari tumeshawasiliana na yule ambaye alikupigia simu kwamba idadi ya wazazi ambao wamejifungua ni 10. Basi kwa hiyo sasa asubuhi walipofika tukawa tumeweka mchanganuo kwamba kwa sababu kuna wale waliojifungua kawaida wako 3 na 7 wamejifungua kwa operation. Kwa baada ya hapo sasa itabidi twende tukawaelekeze kwenye wodi ya operation na ile wodi nyingine ya kawaida.
Asante sana.
Ndio.
Umetembelewa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani au siku ya wanawake duniani. Tukaona ile siku ya kuamkia tarehe 8 wale ambao wanajifungua siku hiyo, basi tuje tuwaletee zawadi. Tuje tuwaletee zawadi, na tumepata taarifa ya wale ambao wamejifungua. Matarajio, kwa sababu ni siku ya wanawake, tulidhani wanawake wengi watazaliwa. Lakini kumbe midume ndio mingi imekuja. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza wazazi wote na kuwaombea Mungu na kuwafariji na kuwapa hongera kwa kujifungua salama. Na leo tumekuja kuwatembelea ili kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Tuwape zawadi wale wote ambao waliojifungua kuamkia tarehe 8. Asante sana. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mimi naitwa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tumekuja kuwatembelea katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambapo ni tarehe 8. Tukasema wale wote ambao watakaojifungua kuamkia tarehe hiyo basi tuje tuwatembelee na tuwape zawadi. Matarajio yangu yalikuwa wengi mngejifungua watoto wa kike ili tupate wachumba, lakini nasikia ni midume mingi zaidi kuliko mabinti. Lakini hongereni sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili yenu na tunaomba tuendelee na zoezi la kuwapa zawadi. Asanteni na Mungu atawabariki inshallah. Na watoto Mwenyezi Mungu atawabariki, wawe watoto wema, waje kusaidia nchi yao, wawe raia wema. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana barik lana fi auladina wa barik lana fi azwajina wa barik lana fi ahbabina wa barik lana fi kulli ma razaqtana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah rabbil
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.